Hii ilikuwa kama upito, dawa maalumu ambayo nilikuwa nataka leo niiseme. Hii dawa jamani, muiweke mbele sana, inaitwa Majmua al-Amradh. Hii dawa kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kupata huu mmea. Huu mmea miaka 6 iliyopita ulinipotea huu mmea. Nisikilizeni sasa. Huu mmea nilitoa juzi klipu ndogo tu, nilikuwa kwenye gari maeneo ya uko Mbagala, nilikuwa na ukata huu mmea. Hii dawa bwana, yuko rafiki yangu mmoja ni mtu mzima miaka 80 na kitu. Basi ni rafiki yangu kwa mambo mengi. Basi aliponiona niko na dawa akanambia na mimi niko na dawa yangu. Inatibu nini? Ambia ukimwi. Nikamwambia wacha masiara. Tutatafutana bwana, unaona mchezo na ukimwi? Bwana wewe ichukue, inatibu vitu vingi, ni mtu mzima. Basi dawa nikachukua ndugu yangu. Nikainywa. Nilivyoinywa hata testi haina, naona kama maji. Nikaibeza, dawa gani? Kuna mwanaharakati mmoja maskini kafariki, lakini wacha nihifadhi jina lake. Wakati haya maelezo tunapewa, akanambia hata hiyo dawa nilihisi sehemu ilikuwa ikiuzwa, naona ni hii. Mimi wagonjwa wa hivyo nao. Nipe Sheikh Othman nikajaribu. Ni shekhe amezikwa na watu wengi sana. Nikamwambia babu, kiasi gani? Akaambia lita 1. Asema robo lita tu. Ah! Nikamtathmini, babu ana dawa hii. Yule bwana nikamwambia shika. Naye akasema dawa yenyewe haina hata testi yoyote, haina uchungu kama maji, kweli tatibu. Nikamwambia basi mimi nishanywa kikombe kimoja, sijasikia kuumwa tumbo wala nini, hembu peleka. We, wallahi nilishangaa sana. Nilishangaa. Basi alivyopelekewa huyu mtu, unajua wale watu waathirika, alikuwa na mapele na majipu, siku mbili yote amekauka. Alafu nilikuwa sijui kumbe watu wenye maradhi haya kisasa usiku wale wadudu ndo wanatafuna sana, kwa hiyo anasikia joto kweli kweli. Basi wallahi joto lilipungua kabisa. Mpaka mmoja alivyojipima akaonekana imedhoofika sana ile hali ya ugonjwa na CD4 zimekuja juu. Ule ukweli haikuponya kabisa. Lakini nilikuwa nikiwapa robo lita, sina hata mmoja nilompa lita 1, lita 2 na kuendelea. Nikaipa ushindi, lakini niliithamini nikakuta ina kesi, haina ugonjwa mwilini. Mayuti, kichwa, si malaria, ni dawa inatibu. Basi mimi nikaanza kuikubali na kuanza kuitumia hii dawa. Basi nikawa mtu yoyote akija na kesi, unaumwa nini? Vidonda vya tumbo, nampa dawa vidonda vya tumbo, nampa na ikanywe. Mimi bwana nina mapunye, nampa dawa ya mapunye na hii naambia kanywe. Bwana mimi nina maradhi haya ya kisasa, namwambia inshallah yatapungua kasi. Ukipona rehema za Mungu. Ukipona kabisa Mungu mwenyewe anajua. Sasa ndugu yangu, shika hii dawa, kainywe, afufanye sana istighfar. Basi kwa kweli ikawa inasaidia kurudisha afya za watu waliodhoofika na maradhi mbalimbali. Basi kwa kweli nilipenda sana hii dawa, na watu wengi walikuwa wakinipigia simu sana juu ya hii dawa. Tuliposhindwana ni sehemu moja, yule ni mtu mzima sana. Sasa kama ni mtu mzima sana na ule umri wake, dawa hii anatengeneza mwenyewe, na ukimtaka leo tayari hana, mpaka aende huko porini, atakupa siku mbili. Na sisi ni watu tunakimbia spidi, mtu ataka dawa leo. Sasa mimi nika ile kitaaluma tu kwanza, vitu kama hivi ya kuwapa watu nataka ni mimine mwenyewe. Lakini inawezekana dawa nzuri, lakini bahati mbaya mazingira si mazuri, kaingia mjusi, mijusi mingine sumu, ukaleta hatari. Sasa nikamwambia rafiki yangu, bwana nifahamishe hii dawa. Hapo kidogo tulishindwana, hapo aliingiwa na udhaifu. Hakunifahamisha. Basi na mimi nilipata unyonge kidogo wa nafsi, basi tukawa muda mrefu tumekatana kidogo. Akasema sasa kwa nini ananificha? Nikamwendea mara ya pili, Nikamwambia nisikilize rafiki yangu, basi haya niwekee dau. Hii dawa mimi nitakaiwasaidie watu, mimi nisaidie, lakini mimi nishaanza kuwa na dawa nyingi tena, lakini hizi dawa nataka zote nzione natengeneza mwenyewe. Sasa haya mimi niambie tu, hata kama ni milioni nikupe hii formula, unipe hii formula, wewe utaendelea na stika yako mimi alimradi watu wasaidike, kwa sababu dawa nzuri. Hakunipa, nami nikasusa. Sasa nimekaa nikasema hapana, hakuna mgumu bwana. Juzi nikamuita, kwa sababu tulifundishwa kazi ya dawa. Mtu kabla hujaanza kumlingania unaanza ikramu, mpake uturi kidogo, kama una kijichai mpe kidogo, unalainisha nafsi yake. Hata sahaba walikuwa wakilinganiwa namna hiyo, apewa maziwa kidogo. Wewe mtu akija hapa Sheikh Saimu anakudai huko mtaani, anavyosema nakwambia leo hapo nikifika naua, yani siambii hicho hela yangu. Wewe aingie na moto, karibu karibu kiti Sheikh, karibu karibu, shika kidogo chai, shika chai, chai, kunywa chai kidogo, afu mkande kande kidogo, ndugu yangu mtie story kidogo, inshallah na ule mzigo utapatikana. Haya inshallah, jitahidi inshallah. Sasa wewe amekunywa chai ile, sio ngangari kwa ngangari. Nikamuita shekhe wangu yule, nikamwambia hapa lazima upate chai, ngoja utongozwe na Sheikh Othman Michael kidogo utaelewa. Kwanza we mzee, mimi kijana. Nikampa maneno ya ikramu, afu nikamjaza uungu katika nafsi yake. Nikamwambia hii ni ilmu, ilmu ni amana. Mwenzangu sasa hivi yoyote anakufa, lakini kwa utabiri wa Mtume we uko jioni hivi sasa, anytime unaondoka. Hii ilitakiwa babu kama wewe, mimi unipe free of charge, bure kabisa. Kwa sababu ukinipa hii dawa mtu kama mimi, wallahi sawa umewapa watu 1000, kwa sababu mimi nishakuwa mhimili katika watu, najihisi kwa watu wanaonifuatilia na watu wanaumwa. Kwa hiyo details za mambo mengi nazipata. Hii itasaidia watu. Ikramu yote tutakufanyia, lakini kuna ikramu kubwa Mwenyezi Mungu atakufanyia, kwa sababu ukiitoa hata nami itaninufaisha, na wagonjwa pamoja na kulipa hela zao itawanufaisha, itakuwa bado unapata. Ukimwona mtu ana madaladala yake akamweka konda, basi yule abiria anaingia kulipa na yule konda anaendesha shughuli zake. Ile kitendo cha kuwabeba watu pamoja wanapata nauli, kila kichwa analipwa thawabu. Sasa ukatoa huduma katika jamii. Na ukisikia ilmu yuntafa ubia au sadaqatin jaria, ndivyo. Alafu we ni Muislamu na wewe umefundishwa. Waislamu hao watu wa ajabu. Almuslim manfaa, yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono unaitoa ni bora. Kwani unaficha hii ilmu mzee? Akanambia hivi sasa mimi kweli, na nikamwambia kuna wenzio wamekuja wenyewe na ananipigia simu, Sheikh Othman, tunaona dawa unaeleza bure bure, huna uchoyo, hata sisi umetutia ghera. Kwa hiyo mimi nina dawa ya kitu kadhaa kadhaa kadhaa, mwanangu, mimi naomba nikutajie haya material, umtafute mtu yoyote kama ni kifafa, umpe uone kama hajapona. Mimi nami nakupa bure, sihitaji hata shilingi, hata kuniambia asante, kwa sababu unasaidia watu na hili nalo saidia watu. Mimi nitaka nipate thawabu za dunia. Huoni wivu wenzio wanafanya hivyo? Na mbali ya hivyo, watu waliofanya hivyo hawajapoteza. Kuna watu wametupa formula nzuri, lakini mara nyingine namwambia bwana, ukiwa na shida yoyote tuambizane. Bwana nimekwama, naambia sasa wewe sikiliza, njoo material yote mimi nanunua. Sasa hizi dawa unaijua formula, nakupa kazi zitengeneze, inshallah kama ni milioni, milioni 2 nitakupatia na wewe ukafanye shida zako. Yani alimradi upate sababu tu kwamba ile elimu ulioitoa bado haiko na hasara. Kwa hiyo kila aloungana na mimi amepata manufaa. Mimi na wewe ni mtu mzima, rafiki yangu wa siku nyingi. Angalia tokea Mwenyezi Mungu analeta neema ndogo ndogo zake hizi, alhamdulillah, tumekatana muda gani? Na hali yako unaijua, mimi ndo kukushika. Alafu unayo familia na wanaumwa hali ya mashetani, na mimi ndo rafiki yako, unajua mimi ni mtata katika hivi vitu, lakini hata kuwaleta unaona haya kwa sababu ya uchoyo. Sasa ufikiri Othman Michael atakubali anunue kila siku maji haya kwako?
Najua unayapaki vipi ukikosea. Yaani utengeneze wewe ni mimi niweke stika tu hivi afu niwaambie watu dawa Sheikh Michael kama ndani yake kuna kitu kibaya cha kibinadamu kimewekwa, utaniponza, sichukui. Akanambia bwana, nimefikiria sasa, maneno ulioniambia yameniingia, kwa hiyo naitoa kwa khiari yangu. Nikamwambia ni kazi yako, shingapi unataka? Ambia kwa hizi thawabu uzozitaja mimi hata sikwambii shingapi. Umetamani thawabu sasa eh? Haya twende hata sasa hivi. Ambia mbali, twende kesho. Kesho kweli alikuja babu huyu, akaenda akanambia mti ni huu na huu mti changanya na hiki, anza matibabu nao, ukiona kuna tofauti niite muda wowote. Kaambia si unaona urafiki yetu umerudi. Sasa na mimi leo nachinja kondoo kwa sababu wewe unapenda kondoo, lazima umle huyu kondoo huyu. Urafiki umerudi. Waislamu ndio walivyo. Wakichenjiana dakika mbili, kesho wanacheka. Hawana ugomvi wa kudumu. Na mimi nikamwambia mimi ndo maana nachekwa, marafiki zangu mimi wengi shekhe wazee. Mimi sina marafiki vijana, wazee. Sasa wazee wana mambo na nina chuma. Ndugu zangu, nilileta sijida tushukura kupata haya maji. Sio kwamba nayapalilia, maana kuna comment moja, inshallah shekhe maneno yake hizi dawa. Sasa sijui ziko nzuri kweli kweli. Yaani ni nzuri, zina sababu ya kuelezea, ndio maana mimi napata pointi. The way of life is short bwana. Njia ya muongo haina kona, fupi. Anna ma'siyati al-kadhib an-nisyan. Ukiwa muongo kumbukumbu uwe nayo. Sababu maasi ya uongo nkusahau. Mara umesema hivi, kesho umesema vingine, uongo. Kwa hiyo haya maji hata mama yangu mzazi aliyasadiki. Nikamwambia dawa ya babu hiyo. Umeenda kununua ngapi? Nimepika mwenyewe. Imekuwaje? Nikamwambia ndio hivyo mambo ya Allah. Kwa hiyo Allah kaleta. Allah kaleta. Nimeyaita Majmua al-Amradh. Kuna vitabu Majmua al-Fatawa vinakusanya fatwa mbalimbali. Sasa hii maradhi mbalimbali Majmua al-Amradh. Hapa katika stika kwa maelezo mafupi imeandikwa ni dawa nzuri ya majani na mizizi, huongeza CD4, huponyesha UTI, hutibu mgongo, kiuno, kifua, mabega, kichwa na kuendelea. Huongeza nguvu mwilini, huondosha mengurumo tumboni, hutibu ngiri na chango, lakini mengi upele na kuendelea. Matumizi yake dawa hii tamu, maanake si tamu kwamba yani si chungu, simple. Unaweza kusema si dawa lakini we mashallah. Hii bwana, hii madonda ya tumbo inatibu pia. Unakunywa nusu kikombe kutwa mara tatu. Mtu yoyote mpe, awe mdogo awe mkubwa, mpe. Mpe. Sawa inshallah. Na hii mizizi yake inshallah nimeifahamu, ila naitafutia tafiti. Hii si dawa ya Kisuna eh? Ni dawa ya Kiswahili. Maana kuna dawa za Kisuna na za Kiswahili eh? Na za Kiswahili hatukatai kama ni nzuri. Sawa jamani. Miti yake naitafutia jina la kitaalamu. Inshallah nikishaipata nitakutajieni, pengine katika ardhi zenu zipo mkaichuma. Sio mpaka uagize kutoka India mpaka hapa, hiyo nayo ni shughuli. Sawa jamanini, inshallah. Kwa hii hapa niombeeni dua, na hata hii mniombee dua, nikipata miti yake nitakutajieni. Mimi sina neno. Yaani hii unavyoiona inshallah kheri, hajauziwa mtu hata mmoja, nimetumia mwenyewe tu. Kwa silence wamepewa watu chini, ashika hii dawa lakini hawaijui. Lakini kwa njia kwamba mtu ataka dawa hii hawaijui, na pamoja hawaijui pia, ningekuwa najua miti yake niko tayari kuifahamisha dunia miti yake kabla hata sijauza dawa moja, kwa sababu thawabu ni muhimu sana kuliko pato la kidunia, kwa sababu dunia siku moja itakwisha. Nafikiri tumefahamiana, nafikiri tumepata faida. Nami nikome hapa na furaha sana, nakupendeni kwa ajili ya Allah. Kheri wapenzi watazamaji, baada ya kuyasema hayo, tunapatikana sisi nchi ya Tanzania. Ili jidude hili popote duniani linafika eh. Kuna nchi chache tu ambazo hazipokei local medicine, hazipokei dawa za kienyeji. Hizi zinaitwa za kienyeji, lakini siku zote kitu cha kienyeji ndio kizuri kama hamjui.
Kuku wa kienyeji na kizungu yupi mtamu, Sheikh?
Wa kienyeji.
Wa kienyeji bwana. Wa kienyeji. Kwa hiyo kuku wa kienyeji habari zake nzito, supu yake nzito kuliko kuku wa kizungu. Basi na hizi dawa za kienyeji ni nzuri, lakini na za kizungu ni nzuri, tutumie sawa inshallah. Inshallah. Nazo ni nzuri. Sasa hii popote inaweza ikaondoka inshallah, zipo taratibu, itasafirishwa bila shida, nchi yoyote itaingia, kasoro nchi chache. Na nchi yako kama itakuwa ni zile nchi ambazo hazipokei tutakuambia, lakini tutatumia njia mbadala mpaka upate inshallah. Kwa hiyo karibuni sana kutumia dawa hizi. Namba zetu za simu ni nyingi kwa kweli, lakini waandishi watakuonesheni namba zetu hizi. Usichoke bwana, hebu njoo waoneshe watu hapa kwenye mawasiliano hapa. Najua wataweka, lakini nina maana hizi namba zipo 10. Umepiga hii ya kwanza haijapokelewa, piga ya pili. Ukiwa nje tumia WhatsApp, tumia Imo, tumia nini ile imeingia siku hizi, sijui booster, sijui booster, sijui booster ya redio, sijui ya gari, hayo utajua mwenyewe, tumia. Hata ukipiga kikawaida pia unaweza ukatumia inshallah khair. Alafu vile vile usijali, utatajiwa usafiri wake na gharama yake kwa ile pesa inayopatikana nchini mwako, lakini pia utatumiwa na risiti, kampuni imechukua shilingi kadhaa hivi hivi. Bahati nzuri ni kuridhishe mtu wa nje na mtu wa ndani. Dawa yetu kama inauzwa shilingi 2000, basi mtu wa nje atauziwa bei ile ile na mtu wa ndani. Kitakachoongezeka kwa mtu yoyote, awe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, awe nje ya mkoa huu, awe nje ya nchi yetu ya Tanzania, usafiri, gharama yoyote ile ya usafiri itakuwa ni juu yake. Sababu kituo chetu bado si chenye nguvu. Kwa hiyo gharama ya usafiri ni juu yake. Lakini pia mambo mengine tuseme, mambo mengine, kwanza tunashukuru mnatuamini, lakini hapa nipafidishe zaidi. Ziko biashara nyingi katika Instagram, katika mitandao, delivery ni juu yao, alafu anakuletea ndo unalipa pesa. Na mara nyingi pia inapasa hivyo kwa sababu biashara zao kwanza hawana ofisi, watu wa kwenye mitandao mara nyingi.
Ana ofisi.
Lakini mbali ya hivyo wanatumia kuposti vitu, lakini unakuta saa nyingine unanunua meza unakuta 400,000, 500,000. Hii wana haki waje wakufungie mpaka hapo kwako, sofa wakuletee. Lakini unakuta sisi ni kinyume, mtu yupo mkoani anasema inshallah kheri, si mnaniletea afu ndo nalipa. Kwa sisi bado pawa hiyo hatuna. Hiyo nauli yenyewe ya basi hiyo mpaka uitume kabisa mzigo tunautuma. Lakini msiwe na wasiwasi, utapata. Itokee dharura tu gari sijui imeharibika njiani na mzigo usipokufikia tunagharamikia sisi, tunarudia upya kukutumia. Lakini hapa ni kwa shekhe. Kwa kwanza mambo ya kihuni yoyote hakuna. Na ni 10 kwa mmoja anayeuliza, kwa hiyo naletewa kwanza ndo nilipe au? Alhamdulillah, watu wanatuamini sana. Hasa mimi wananiamini na ninaomba muendelee kuniamini. Kero inayotokea kidogo labda hapa kwangu kwamba mzigo nimeambiwa umefika, utafika leo, naona umechelewa, lakini sio sisi tumeutoa ile siku tulomwambia. Lakini utakuta sababu pengine stendi ofisi wamesahau kupeleka ule mzigo, maana wanakuwa na mizigo mingi. Sasa tukifuatilia ndio mtu anasema mbona nimeambiwa leo. Sasa tukifuatilia ofisi kule wamezembea. Mara nyingine ni mambo ambayo yapo nje ya uwezo wetu. Lakini mimi nimeshawahi kutuma vitu kwenye makampuni makubwa. Vile vitu unavitoa mfano hapa Dar es Salaam vinaenda labda Italy. Vikifika kule vinazuiliwa pengine kuingia kwa sababu ya nchi hizo, au nchi inaanza kutoza ushuru mpya kwa taratibu za nchi zao. Yule ulomtumia ile mzigo anashindwa, anashauti, anahamaki. Sasa inakuwaje mnanitoza tena? Vile vinarudishwa. Sasa vikirudishwa kuja kuvichukua hapa, hii kampuni iliyokutumia kule inakutoza tena kurudisha mzigo. Ni system zao, ni taratibu zao. Lakini pia vile vile unaulipia tena. Sasa sisi pamoja na yote, kosa si letu. Mtu anatumiwa mzigo, pengine ule mzigo kwa bahati mbaya sijui umefanya nini, Pengine ni kama hii, mara mtu anapata imepasuka, ishawahi kutokea mara moja moja. Analetewa dawa nusu. Sio sisi, ni kampuni kubwa, lakini imetokea bahati mbaya hii. Sisi kumridhisha yule mtu, kwa sababu hii ni mimea tunang'oa tu na nini. Naambia basi usijali inshallah. Hiyo ilobakia nusu, midamu imepasuliwa, tunakuomba usitumie. Hatujui imepasuliwa na kitu gani, kimeingia nini. Dawa zetu ziko sealed. Kwa hiyo usitumie. Inshallah sisi tunakutumia upya. Sisi tunataka tulinde ule moyo wako, uendelee kufanya biashara na sisi, sababu kwetu ni ibada. Ila ukiona hisani ya kufanya, tutumie nauli, kwa sababu wamekula kampuni. Lakini pia kama huwezi, sisi sifa yetu ni kutoa. Pengine hata we pamoja uko Ulaya, hali yako sisi tuna nafuu mara mbili yako. Kwa hiyo si tatizo, kwa sababu Sheikh Othman alivyo haoni ikiwa anaweza akakupa 200 ule, yeye kwake yeye haoni tabu. Haoni tabu kabisa kukupa dawa ambazo si pesa. Ndugu zangu waandishi wako hapa, mara nyingine naelezea dawa kama hizi, nataja dawa, inataja dawa. Sasa kwanza kwa sababu wapo hapa wanasisimka, mtu anaipenda ile dawa. Pengine basi mimi nipe hii, nipe hii. Lakini ukizipigia mahesabu nkaribia dawa pengine za laki. Wala hatuoni tabu, chukua, hata hizi tulizoelezea mtu achukua tu, chukua tu. Hakuna neno. Basi hata mtu akisumbua nje, namwambia, shida yako nini shekhe? Mimi napiga, sipokelewi dawa, sasa hata nikituma nitapata. Namwambia sasa sikiliza, mimi usitume hata shilingi 10. Mimi nakutumia kila kitu. Kama sijui ni Swissport au DHL au sijui MC mjini, AMS mjini kule, mimi wacha nakutumia product nzima ya mzigo. Nakutumia na pesa nitalipa. Zikikufikia kwanza tumia mpaka upone. Ukiona umepona na zimekufikia, sasa hapo angalia nastahiki unilipe. Alafu wewe hapo mwenyewe piga mstari, utalipa sasa hivi au utalipa siku ya kiyama? Mimi yote sina wasiwasi. Wewe shehe hatari, utaka nikakulipe kiyama? Kabla usiwe na wasiwasi shekhe. Wewe ukitaka nilipe sasa hivi au nilipe kiyama, hamna wasiwasi. Shekhe, ngoja ngoja ngoja. Kuna mtu mmoja alikuwa mkali, yuko watu Bukoba hapo, na si Muislamu. Hasa hao wasiokuwa Waislamu watu walaumu. Huu shekhe wako hauamini. Yeye anajua tu wewe uko line unaelezea mambo. Wanaokuamini ni Waislamu wenzio. Huyu bwana alikuwa mkali kweli kweli. Alituma pesa yake maskini, kwa sababu si mnaona namba nyingi hizi. Na alhamdulillah watu wanaitikia. Kwa hiyo huyu anapiga simu, huyu anapiga simu, huyu anapiga simu. Mara moja moja kuna kuzidiwa. Ikachelewa ile ahadi. Kaona message moja kali. Mimi najua sasa cha kufanya. Nikaiona ile message katika uperuzi, nikapiga simu. Halo. Sio halo, niambie nimedhulumiwa au? Nikamwambia mimi ndio mkurugenzi mwenye Sheikh Othman. Sitaki kujua, niambie tu umedhulumiwa au? Nikamwambia lakini mimi ndo nimekupigia, nilikuwa nina haki unisikilize kidogo. Hamna sera. Nikamwambia shida ni nini? Masaa mawili yaliyopita katuma hela yake hakujibiwa. Nikasema sawa. Nikamwambia haya, niambie kwanza dukuduku lako. Nikamwambia umetuma shilingi kadhaa. Nikamwambia sasa subiri, usiniongeleshe chochote, subiri hapo hapo. Ta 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 ta. Nikamrudishia ile pesa. Nikamwambia kwa simu yako. Ala, umenirudishia? Nikamwambia sasa sikiliza, nimekurudishia hii pesa, na hii pesa baki nayo, hizi dawa unazihitaji na kutumia, alafu zikishafika inshallah utaniletea pesa yangu na kuwekea na ziada. Nikamtumia, nikampostia. Akapigiwa stendi pale Bukoba, Biharamulo, njoo uchukue dawa zako. Da! Akazitumia. Shekhe, nimezipa. Tayari akawa na hofu. Shekhe, nimezipata mkuu, ananiita mkuu. Nikutumie, nikamwambia, tumia kwanza, ngoja kwanza tuone. Zilikuwa za nguvu za kiume bwana, mashallah zikamkubali. Maanake watu wanaoagiza dawa za nguvu za kiume wana haraka hao na wana hasira hao, hatari kweli kweli. Zikamkubali. Shehe, kwa ndoa yangu rafiki yangu yani waacha tu. Nikamwambia Zishakuwa sawa au niongeze? Tosha, tosha, tosha mkuu, naomba nikutumie hela yako. Nikamwambia labda hujapata. Tulia kwanza, labda hujapata. Ah, Samia hapo utasababisha nikuelewe vibaya mkuu bwana. Kwa hiyo nikutumie hela. Akatuma meseji nyingi sana. Wallahi neno aloniambia sikuamini. Ambia nimejifunza vitu vingi sana. Na mimi naona unisilimishe afu wewe uwe shehe wangu. Nikamwambia karibu. Ikija tu na nakutafuta. Hapo ofisini kwangu watu wote washaogopa kupokea simu yake, ambia mkali, hajui hata ofisi ya Sheikh katukana. Nikamwambia sasa mimi huyo ndo nayemtaka huyo. Si yale yale niliyoyasema, hakuna mwanaume mgumu. Mtu akikutia kibao cha huku mgeuzie cha pili. Lakini akipiga una block, una attack, itakuwa shughuli kidogo. Kwa hiyo kiboko cha Jabari ni upole. Yaani mtu yoyote kiboko cha kukutendea baya lifute kwa jema, anadhalilika. Kwa hiyo ndio system. Nirudie tena, wale wanaosema dawa kama hizi haziendi, zinaenda, zinaenda. Ingieni kwenye asili, kwenye mizizi. Na hizi dawa zinageuza hapa hapa. Na baadhi ya mimea inatoka India, tunakuja kuichanganya hapa, afu Wahindi tunawauzia tena huko huko India. Yesu yupo India, mbona haijaijua? Kuna miti inatoka Kongo mizuri, sasa hivi imetangaa duniani, nikisema hivi watu washaijua. Lakini waliokuwa Kongo kule hawajui. Lakini sisi tukifika Kongo tunagema tunarudi, mashallah. Mashallah. Kwa hiyo tutumieni vitu hivi vizuri kabisa. Mimi naongea sana, naomba nifunge switch yangu hapa.
Na swali.
Haya, mwandishi naye anaswali sasa.
Swali langu mimi kwa upande wa hii dawa ni ya kwa upande wangu wa hii dawa inaonekana ni ya kimiminika, lakini katika kumlinda mlaji wa mbali, una mikakati gani katika kuitengeneza katika hali ya upoda au capsules ili kufanya usafirishaji iwe rahisi zaidi?
Naam. Kwa kweli hii dawa ni ya kimiminika, na ikiwa katika hali ya ukimiminika inakuwa imara kuliko ikiwa katika hali ya poda, kwa sababu hii miti ni mijani, ni majani vile vile ilivyo kabla haijakauka imepikwa na kuwekewa dawa ambazo zinasababisha dawa isiharibike.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tuna uwezo mkubwa wa kuitengeneza ikawa ya unga tukaikausha, lakini bado kupigwa na jua tunaona itapotea ile asilia yake.
Napotea asili yake.
Kwa hiyo hakuna jinsi, itabidi tumpe hivi hivi, japokuwa kosti kidogo itakuwa kuliko tukiituma ya unga kwa sababu ya uzito.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu ya uzito, lakini pia hata hao watumiaji wanapenda sana dawa hizi za maji, wanaona ni rahisi pia katika matumizi kuliko dawa ya kukoroga koroga na kadhalika.
Sawa sawa.
Lakini inawezekana mmea huo kuusaga na kuukausha ni kitu kinawezekana.
Mm.
Na sisi huwa taratibu zetu zilivyo, tunaanza dawa katika sura ambayo tumeelekezwa, afu baadaye tunaizidishia ufundi, tunajaribu kuiweka katika hali hii, afu tunaona inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo hata hilo kwa baadaye litakuwa.
Inshallah. Inshallah.
Na namba za simu, namba zetu za simu hizi zote piga, iwe WhatsApp iwe nini.
Mm.
Namna hiyo. Namba za simu ni hizo insha Allah. Jamani, hata Mkristo, hata Budha, hata Shia, wote wanaruhusiwa kutumia hizi dawa. Maanake watu wana maswali, shekhe, hizi dawa anaruhusiwa hata ambaye si Muislamu? Dawa hazina madhehebu. Dawa hazina madhehebu. Yoyote anaweza akatumia, mdogo kwa mkubwa, mwanamke na mwanaume, asokuwa mjamzito na alokuwa mjamzito, alokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi anaweza akatumia. Shukran.